Sema kwamba ni kweli mwanaume anaweza akafanya mahusiano endelee kudumu, lakini unasema ili nyumba iweze kuwa imara zaidi ndani, yani nyumba iweze, ndoa iweze kudumu zaidi, mwanamke ndo anakuwa anabeba kwa asilimia 80 kwa sababu ya jinsi ambavyo anaweza kuyavumilia madhaifu ya sisi wanaume. Sometimes tuna behave kama watoto, misunderstandings za pale na pale, sisi tunajua kama ni watu ambao tunasababisha hizo misunderstanding.
Yeah.
Ni kweli unavyoona wewe, ukiangalia ndoa yako unaona kabisa kwamba bila huyu mama wewe.
Kiukweli kusema kama mwanamke anaweza kuifanya ndoa idumu kwa asilimia 80, kama asilimia 80 chache, ni zaidi ya asilimia 90, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi, kwa mfano, ningekuwa mwanamke nisingeweza kudili na mwanaume kama mimi. Mimi ni pasua kichwa mzee. Yaani kuna muda nikikaa nampongeza sana mke wangu kwa kunivumilia mtu kama mimi. Najijua ni mwanadamu sijakamilika, lakini sometimes nazidi. Yani of course mimi ni mtu timamu. Kwa kuna muda nakaa naji evaluate. Naona hapa nimepiga nje hapa, this is too much. Lakini naona mwenzangu mapokeo yake na namna yake. Kwa hiyo kwa namna nyingine
Kupiga nje sijaelewa, ni unakuwa unachepuka au?
hapana, yani kuna vitu kukosea.
Oh.
Kukosea mimi sijawahi kuchepuka na sifikiri kufanya jambo la namna hiyo. Lakini kama mwanadamu kuna vitu, yani unajua kuna vitu havivumiliki. Unaelewa? Ndio maana nimesema mimi mwenyewe ningekuwa
Mbona kama kacheka sana?
ulivyosema
No, Roja kweli ameitika eti.
Roja alivyoipokea.
Kwa nini?
Yeah, unaona kama mwanadamu unajua unapokuwa kwenye ndoa kuna vitu vingi sana. Unajua tunapozungumzia miaka mitatu, hii ni miaka mitatu ya kulala na kuamka pamoja.
Kabisa.
Na sisi wakati mwingine hata tunavyosafiri tunasafiri pamoja. Sio kusema kwamba labda kuna wakati tunasafiri labda miezi 6 ni kwamba ni kulala kuamka pamoja. Lakini kumbuka unaweza kuona moment kama hizi katika hii miaka mitatu mimi nishaumwa, unaona. Mke wangu akaniuguza vizuri na nini, nishakuwa sina mia, umeelewa? Kuna moments nyingi tofauti na moment tu za furaha, umeelewa? Na kuna wakati vitu havivumiliki, yani mambo yanakuwa magumu kiasi kwamba kama ni mtu anaweza kukata tamaa mapema, anaweza kukatia tamaa kwa sababu labda unajua ile kuna mchongo unaosikilizia, unasikilizia na mchongo hausikiliziki na haitokei na siku zinapita, you understand? Kwa hiyo
Yeye anataka mdogo wake vipi, labda pengine panapo majaliwa.
Naya maisha magumu mzee, unajua ada za watoto kodini, Mungu akitujalia natamani kuwa na nini, kwa tupata kipato kidogo tu tutaongeza.
Alikwambia.
Sasa hivi kilichopo kinamtosha yeye zaidi. Si unaona
Eti kanatosha kwa Nandy? Kanaya.
sio kama mtoto anatosha. Yani uwezo tuliokuwa nao unamtosheleza Naya zaidi.
Inamtosha yeye kwanza.
Unajua at least
Unasema? Unasema? Umesema?
unajua Naya sasa hivi nakwambia
Kuna kitu amesema na Nenga.
Si ndio kama alivyosema yeye kwamba yeye inamtosha yeye kwanza
Kuna kauli umeiongea hapa.
inamtosheleza Naya sasa hivi.
Naya.
Au ndo Nenga hataki kwanza sasa hivi?
Of course ndio, si, na lazima mtoto aje na mipango mzee wangu. Kwa sababu Naya sasa hivi akisafiri unajua
Ada.
unazungumzia milioni 20 ndo katoka nje ya nchi. Of course kama tiketi yake
Yaani hiyo milioni 20 kwa maana gani? Tiketi ama kumbeba dada?
tiketi yake na anapanda ma business atatoka na dada, unaona.
Huyo naye bila Nandy, huyo bila Nenga.
Of course, yani ukizungumzia Naya kama anasafiri, Naya anasafiri sometimes na dada wawili, umeona.
Okay.
Wa kazi.
Of course, yeah.
Mamake kwa sababu ya usanii na kwa shughuli kukaa na mtoto kumtake care nini?
No, anaweza kukaa naye, lakini mara nyingi tunavyosafiri tunasafiri kwa ajili ya leisure, yani kufanya adventures na kila kitu. Kwa sasa tukienda tena kana nafanya majukumu ya mtoto, sina kuwa kama tumebaki tu nyumbani. Kwa tukienda kuenjoy, kila mtu anaenjoy moment zake, mtoto ataenjoy moment zake na mama naye inabidi aenjoy moment zake.
Sema Nenga mke wako anapenda sana hela.
No.
Angalia kimfuko alivyokishika.
Ngoja nimalize na ile wakati kwa sababu mtakuwa mmechoka, natamani unijibu.
Yeah.